Happy New Year 2025 in advance. Happy Sabbath. Ni matumaini yangu kwamba mupo salama. Hii ndio wiki ya mwisho nadhani kwa mwaka 2024 tunaweza tukasema, kwa sababu wiki ijayo siku mbili ni 2024, siku zingine mbili ni 2025. So we can conclude that this is the last week of 2024. Mwenyezi Mungu awabariki. According to the reliable sources zinaniambia kwamba Rais Ruto amelazimika kukatisha safari zake tatu kuelekea eneo la Mlima Kenya. Rais Ruto amelazimika kukatisha ziara zake tatu kuelekea eneo la Mlima Kenya kutokana na kile ambacho National Intelligence Information wanamwambia kwamba akielekea pale itakuwa ni aibu kwake. Tunaelezwa kwamba kipindi ambapo Rais Ruto aliweza kumchagua Kithure Kindiki kama naibu rais, alikuwa amepangiwa kwenda rallies, mikutano upande wa Mlima Kenya, aweze kuwaeleza umuhimu wa kumkubali Kithure Kindiki kama the senior most politician from Mount Kenya, ila intelligence information ikamkataza, ikalazimika William Ruto akasimamisha mikutano yake. In between there, kipindi ambapo William Ruto alipoweza kumpata Uhuru Kenyatta, alipoenda nyumbani kwake Uhuru Kenyatta upande wa Ichaweri na wakasalimiana, William Ruto alikuwa anataka kufanya mikutano upande wa Mount Kenya, akakatazwa kwa sababu aliweza kuona reactions za wananchi upande wa Mount Kenya. Yani aliweza kuona reactions kutoka upande wa Mount Kenya kwamba Mlima Kenya wamekataa handshake kati ya William Ruto na Uhuru Kenyatta. So William Ruto alikuwa anataka kutumia handshake na handshake ya Uhuru Kenyatta atembee eneo la Mlima Kenya baada ya kumuondoa mamlakani Rigathi Gachagua, ila akaweza kuambiwa kwamba ground si kuzuri, usiende. Waliweza kuona online jinsi ambavyo wananchi waliweza kukataa ile handshake ya William Ruto na Uhuru Kenyatta, because 2022 Uhuru Kenyatta aliweza kumpigia Raila Odinga kampeni, akawaambia ubaya wa William Ruto. Kwani ni nini ambacho kimeweza kubadilika sasa hivi? William Ruto amekaa mzuri. Kwa hivyo kwa mara ya pili William Ruto akairisha ziara yake upande wa Mlima Kenya. Namba 3, William Ruto alipoweza kuwachagua hawa mawaziri wapya ambao wanasubiri Januari kupigwa msasa, Mutahi Kagwe, William Kabogo, Lee Kinyanjui, tuko na Nderitu Muriithi kama mwenyekiti wa KRA, tuko na Peter Kenneth, tuko na nani yule? Kuna huyu mjamaa mwenye alikuwa na kesi ya kuiba mali ya serikali lakini alipoweza kuchaguliwa kesi yake imekwama. Naita nani huyo? Mwangi wa Iria. Alipoweza kuwachagua, Rais Ruto alikuwa na tamaa ya kuelekea eneo la Mlima Kenya aweze kuongelesha, lakini akaambiwa kwamba wananchi wa Mlima Kenya tena wamekataa wale ambao wameweza kuchaguliwa kuelekea kwa serikali. Wakasema kwamba Mlima Kenya haifuati kiongozi bali viongozi ndio wanafuata kile ambacho Mlima Kenya wanasema. So baada ya hayo kuweza kukaa makali, William Ruto inaonekana kwamba ameanza kufanya urafiki kuelekea Nyanza, eneo la Raila Odinga, kwa sababu inaonekana kwamba ameweza kuona kwamba Nyanza aliweza kuwarushia mawaziri watatu, Aliweza kuwarushia mawaziri wawili wakakubali, wakaingia ndani ya serikali. Mount Kenya ameweza kuwarushia mawaziri lakini wamekataa kuingia ndani ya serikali. So siku ya Ijumaa tarehe 27 William Ruto alikuwa eneo la Homa Bay, wakakutana na Raila, wananchi wakaweza kumshangilia. You can't even imagine that this is Nyanza 2023 ambayo ilikuwa inaandamana against William Ruto. But why do you think, ladies and gentlemen, William Ruto ameweza kulazimika kuahirisha ama kusimamisha mikutano yake eneo la Mlima Kenya kwa zaidi ya mara tatu? Mara ya kwanza nimekueleza kipindi ambapo aliweza kumuondoa Gachagua mamlakani akamleta Kindiki, alikuwa anapaswa kwenda kupita eneo la Mlima Kenya waambie sasa Gachagua alikuwa mbaya, nimeleta Kindiki, kazi itanyooka. Mambo yakamkataa. Wakakutana na Uhuru Kenyatta akataka kwenda Mlima Kenya, mambo yakakataa. Ameweza kuwachagua mawaziri wapya, Mlima Kenya wameweza kukataa. Why do you think William Ruto ameweza kulazimika kukatisha ziara yake upande wa Mlima Kenya? And why do you think the Mount Kenya people wameweza kukataa kuingia ndani ya serikali? Sema nasi kama wewe ni mgeni, kila ambacho ninakuomba tafadhali chukua sekunde yako moja mbili, ukapiga subscription, ulike video, ubonyeze kengele. Ukishafanya hivyo, mpenzi mtazamaji, utakuwa umejikatia tikiti ya moja kwa moja kuweza kupokea matukio yetu pindi tu tunapoyaachia hewani. Cha msingi wewe kufanya tu ni kubonyeza kengele, kubonyeza subscription, alafu relax. Karibu tusonge mbele. Reason number one ambayo imeweza kumfanya Rais Ruto kutokanyaga eneo la Mlima Kenya na ameweza kulazimika kuahirisha mikutano yake kwa zaidi ya mara tatu eneo la Mlima Kenya, it is because of heckling, kupigiwa kelele. Ruto intelligence information yake imeweza kumwambia kwamba ground si kuzuri, ground si kuzuri, ameweza kuelezwa hilo, na hivyo basi ameweza kulazimika kukatisha ziara zake zaidi ya mara tatu. Ni kitu gani ambacho kinaweza kikamfanya Rais Ruto kupigiwa kelele eneo la Mlima Kenya? Number one, it is because of unfulfilled campaign promises. Unfulfilled campaign promises. Aliweza kuahidi kwamba atanyoosha barabara, hataweza kuwarejesha ndani ya serikali the political class. Unanielewa wapenzi watazamaji? Hataweza kuongeza ushuru, hataweza kuwatesa wananchi, ataweza kuwapea kazi pamoja na mambo mengine. But Ruto has not fulfilled his campaign promises. Si alisema hataweza kuwaleta opposition ndani ya serikali, sasa hivi wako jikoni. So the Mlima Kenya people are mad at William Ruto. William Ruto was the darling of Mount Kenya, but after the Gen Z's protest akaweza kumleta Raila, amemleta Uhuru Kenyatta. Mlima Kenya wamekosana na William Ruto. Ruto alikuwa anafikiri kwamba akiwachagua baadhi ya mawaziri kuelekea kwa serikali, wananchi wa Mlima Kenya watamkubali tena.
Hata mawaziri wapya ambao wameweza kuchaguliwa wamegundua kwamba eneo la Mlima Kenya limeweza kuondoka ndani ya serikali. And that is the reason as to why William Ruto hakuelekea eneo la Mlima Kenya. Mfano, let me give you just example. Livestock and Agriculture CS nominee Mutahi Kagwe ameweza kutuma ujumbe kuelekea eneo la Mlima Kenya akiwapembeleza kwamba wakubali waingie ndani ya serikali. Mutahi Kagwe aliweza kuandika ujumbe wake kwenye gazeti la Daily Nation kwamba Honorable Mutahi Kagwe, the incoming CS Agriculture and Livestock, assured the community that the worst situation are over and that this season should not be reflection of what would have been done in 2024. So anawaambia kwamba msijaribu kufikiria pale ambapo serikali iliweza kufeli 2024. Sasa kipindi ambapo tunaenda 2025, tarajia mengi kutoka kwa serikali. Sikiliza. But going forward in a more prosperous altitude and fulfilling in more prosperous altitude in fulfilling assurance for the year 2025. He called upon the community to do a reflection of where we did go astray, especially when we labeled the former president Uhuru Kenyatta's administration as failure to the Gema community, when indeed he did more than expected to deliver on national mandate. In this kind of reflection, he called upon everyone to embrace fellow Kenyans and celebrate everyone's achievement. This is to rise above divisive rhetoric politics and embrace unity of the purpose. By embracing this fulfilling mandate, we must look at Honorable Kagwe as the thriving agent in tea, coffee, dairy, high-value nuts, avocado, and other food crops that are well associated with the mountain. In the team of unity, CS Kagwe called for an end of the community tendency to magnify internal disputes into communal crisis. On the ongoing political scenarios, Honorable Kagwe alluded to changes in the political fields where disagreements have always been part of Kenya's political fabric, which have world over never paralyzed the nation of its communities. In view of this, Mutahi Kagwe pleads with the Gema communities to reject the divisive propaganda and embrace rationality, decorum, and decency. His appeal during this festival season is to love one another, seek forgiveness where necessary, and foster togetherness as we look forward to prosperous 2025. Unasikia Mutahi Kagwe anawaambia kwamba wana Mlima Kenya muache siasa za ukabila. Namba 2, anawaambia Mlima Kenya eti kwamba muweza kumsamea William Ruto mahala ambapo aliweza kukosea. Hii ni baada ya William Ruto kulazimika kuahirisha mikutano yake upande wa Mlima Kenya kwa sababu ya heckling. So William Ruto amemtuma Mutahi Kagwe aenda awatongoze Mlima Kenya. That is reason number 1, heckling. Huh? Reason number 2, it is because of abduction. Abductions, the ongoing abductions. Ziara ya hivi punde baada ya kuweza kuwachagua Mutahi Kagwe Lee Kinyanjui imeweza kukatishwa baada ya wananchi Moso Gen Zs kukuwa abducted. Mliona siku ya Ijumaa tarehe 27 kitu ambacho kilikuwa kinaendelea upande wa Embu. Wananchi kaunti ya Embu nzima walikuwa wanaandamana kulalamikia kitendo cha Bill Mwangi kutekwa nyara na serikali. Lakini Rais Ruto alipoweza kusimama upande wa Homa Bay na kuzungumzia masuala na utekaji nyara ambao unaendelea katika taifa letu la Kenya, alikubali kwamba serikali yake ndio inawateka nyara wananchi. Lakini akaweza kuambia wazazi eti zungumza na watoto wenu waache kupiga serikali msasa, wakiacha kupiga serikali msasa nitaambia serikali ama serikali tutaacha abductions. What kind of message is that from the president? Ha? Anasema kwamba wao ndio wamekuwa wakiabduct wananchi, eti kwamba tutamaliza abductions.
Kipindi ambapo mtu ameweza kusema kwamba tutamaliza abductions, you need no a rocket science to understand that President Ruto has been abducting Gen Zs. Hauhitaji record science. Hapo tayari unajua kwamba William Ruto na utawala wake ndio wamekuwa wakiwakamata wananchi.
Nataka niulize wazazi, kila mzazi tafadhali, hawa watoto ni baraka kwetu, tumepatiwa na Mwenyezi Mungu. Kila mzazi achunge watoto wake, tuweke kushughulikia watoto wetu. Sisi kama serikali tutafanya sehemu yetu, na yale yamesemekana mambo ya abduction tutakomesha, ndio vijana wa Kenya waweze kuishi kwa amani na vile vile wawe na nidhamu na wawe wangwana, tuweze kujenga Kenya tukiwa pamoja. Tumekubaliana?
Number 3, reason number 3 ambayo imeweza kufanya William Ruto kuahirisha mikutano yake zaidi ya tatu eneo la Mlima Kenya, it is because of Gachagua's effect. Tangia Gachagua alipoweza kuondolewa mamlakani, ameweza kuunite eneo la Mlima Kenya. Gachagua is injecting this government day in, day out. He is creating a hostile ground for President Ruto. So because of that, William Ruto ameweza kulazimika kukatisha ziara yake eneo la Mlima Kenya because anajua kwamba alipoweza kumuondoa Gachagua mamlakani hivi, eneo la Mlima Kenya liliweza kumkataa. And that is the reason as to why unaona William Ruto ameanza urafiki kuelekea Nyanza ili kuweza kupata uungwaji wa Nyanza katika uongozi wa mwaka elfu, ama katika uchaguzi wa mwaka 2027, ili kupata uungwaji mkono wa Nyanza. Like now today on 27th, Gachagua exposed the rogue abduction team. Aliweza kusema kwamba wanakaa upande wa Nairobi CBD na ni cousin ya William Ruto ndiye anafanya hayo. Do you think William Ruto will win 2027 election kama sasa hivi ameweza kuogopa kwenda eneo la Mlima Kenya? Sema nasi na rejea na mengi tena zaidi. Remember to subscribe. This is your one and only channel with a credible informations.